Hatimaye Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imejaza nafasi ya ukatibu mkuu iliyoachwa tangu Machi 26 mwaka huu kwa kumteua Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni Daniel Chongolo kuwa Katibu Mkuu wa chama hicho. Nafasi hiyo iliachwa wazi baada ya aliyekuwa akiishikilia Dk Bashiru Ally kuteuliwa kuwa Katibu Mkuu Kiongozi. Nyota ya Chongolo kupanda kisiasa ilianza kuonekana zaidi tangu Juni 27 mwaka 2016 wakati Rais wa Awamu ya Tano Dr. John Magufuli alipoteua wakuu 100 wa wilaya na kuwafukuza kazi wakuu wawili wa mikoa. Katika uteuzi huo Chongolo aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Katika uteuzi huo Chongolo aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Longido. Katika uteuzi huo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga Anna Kilango na mwenzake wa Mara Magesa Mulongo walifutwa kazi, ambapo Julai 28 mwaka 2018 Chongolo alihamishwa kutoka wilaya ya Longido kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Hatua hiyo ilikuja baada ya Rais Magufuli kufanya mabadiliko ya wakuu wa mikoa, wilaya, makatibu tawala, makatibu wakuu na manaibu wao, akiteua wanasiasa waliotokea vyama vya upinzani. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni Ally Hapi aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Agosti 11, 2018, Chongolo aliwaaga rasmi watumishi wa Longido na kuwakabidhi kwa mkuu wa wilaya mpya wa Longido Frank Mwaisumbe. Akizungumza wakati wa makabidhiano hayo, Chongolo alisema anaamini watumishi wa Longido na kwamba hakuwa na shaka nao kuwa ni wachapakazi na wamekuwa msaada mkubwa kwake, kwani bila wao asingeweza kutimiza majukumu yake ipasavyo. Akiwa Kinondoni Novemba 6 mwaka 2018, Chongolo aliagiza polisi kata ya Kijitonyama kuwakamata wanaume wanaonunua machangudoa. Chongolo alitoa agizo hilo kwa mkuu wa kituo cha polisi Kijitonyama Saidi Lujuo wakati wa mkutano wa hadhara uliofanyika katika uwanja wa shule ya msingi Kisiwani. Kauli hiyo ya Chongolo aliitoa baada ya mkazi mmoja wa mtaa wa Nzasa kulalamikia suala la biashara ya ukahaba kukithiri kwenye mtaa anaoishi. Septemba 22 mwaka 2019 aliunda kamati ya watu 6 kuchunguza tukio la ajali ya moto ya Coco Beach. Hoteli hiyo ilianza kuteketea kwa moto saa 7:30 mchana wa Jumapili ya Septemba 22 mwaka 2019, ambapo mmiliki wa hoteli hiyo Alphonse Muhatwa alisema asilimia 80 ya mali zote katika hoteli hiyo zimeteketea. Novemba 9 mwaka 2019 alitekeleza agizo la Rais John Magufuli la kumrudishia nyumba bibi mwenye umri wa miaka 80 Amina Muhenga aliyedai zaidi ya miaka 30. Rais Magufuli alitoa agizo hilo miezi miwili iliyokuwa imepita, Januari 17 mwaka 2020. Chongolo alipiga marufuku wanafunzi walioanza kidato cha kwanza mwaka huo kurudishwa nyumbani kwa sababu ya kutokuwa na sare za shule. Alitoa agizo hilo katika hafla ya kuzipongeza shule na walimu waliofanya vizuri katika mitihani ya darasa la 7 mwaka 2019 wilayani humo. Chongolo alitoa agizo hilo baada ya kupata taarifa kuwa baadhi ya maeneo wanafunzi hawapokelewi kwa sababu ya kutokuwa na sare. Januari 10 mwaka 2021 alifanya operesheni maalumu iliyofichua nyumba zilizohifadhi watu wenye ulemavu wanaotumika kuomba jijini Dar es Salaam. Aprili 1 mwaka 2021 alitoa siku 21 kwa wataalamu wa mamlaka ya maji safi na maji taka DAWASA kwenda kutatua changamoto ya upatikanaji wa maji kwa wakazi wa kata ya Mbezi Juu. Alitoa kauli hiyo baada ya kusikiliza kero zinazowakabili wakazi wa eneo hilo. Hatimaye Halmashauri Kuu ya CCM imeteua kuwa katibu mkuu. Kikao hicho pia kimemteua Christina Mndeme kuwa naibu katibu mkuu bara, huku Abdalla Juma Sadala Akiendelea kuhudumu nafasi hiyo upande wa Zanzibar.